Yes, blessings in the name of Jesus Christ. I'm your brother, the prophet Dr. Richard Godwin. Amen. Wote tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo dada yetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu Christina Shusho amezungumza kuhusiana na sababu iliyomfanya akaondoka kwenye ndoa yake. Christina amesema kwamba yeye ameamua kuvunja ndoa yake au kumwacha mume wake kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Kama Christina amevunja ndoa kwa sababu ya wito, anataka kumtumikia Mungu, kwani alikotoka alikuwa amtumikie Mungu? Injili inazidi kupotea taratibu taratibu kutokana na vitu vya kitoto kama hivi ambavyo vinafanyika na watu ambao tuliwaamini. Christina asimuingize Mungu kwenye kuvunja ndoa yake. Hivi inawezekanaje Mungu akikuita uache kumpa mme wako unyumba? Inawezekanaje Mungu akikuita uondoke kulea watoto wako? Huu ni wito wa aina gani? Katika principle ya kiungu hakuna utaratibu huo. Okay, haya tuseme basi sawa, Christina Shusho ameamua kumwacha mme wake, manake hataolewa tena. Christina, she's a beautiful woman, very pretty, atatakwa na wanaume kibao, na inawezekana hata sasa kuna wanaume Christina inawezekana wako wanamtaka. Siwezi kusema kwamba ana date nao kwa sababu sijui kiwango cha hisia zake kikoje, lakini ina maana Christina anataka kuanza kufanya umalaya au ni nini? Yaani atahendoje hisia zake za ndoa? Atahendo kwa namna gani hisia zake za ndoa kwa mwanamke ambaye amekuwepo kwenye ndoa for several times? Yaani yeye kwake kumaliza hisia zake za ndoa haikuwa issue kwa sababu alikuwa ndani ya ndoa. Leo ametoka ndani ya ndoa, atamalizaje mihemko yake ya ndoa akiwa nje ya ndoa? Ni kitu gani ambacho Christina anataka kuanza kufanya? Ni kitu gani ambacho Christina anataka kuwaaminisha wanawake wengine kwenye Injili? Wake zetu waliokuwa wanampenda Christina, wanasikiliza nyimbo zake, eh? Kwa hiyo sasa hivi wanawake na wenyewe waanze kushusha nyavu. Christina Shusho ameanzisha tamasha lake la mtoko wa Pasaka, anafanya yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na kwa kutudhihaki zaidi wa Kristo, Christina Shusho umeamua kumpa Diamond cheo cha uchungaji.
Naomba nitoe shukrani zangu za kipekee kwa ndugu yangu Nasibu. Yaani umekaa kichungaji.
Unaidhalilisha huduma ya kichungaji kumwita Diamond pastor. Yaani Christina, umetuonaje wachungaji wa Tanzania? How is stupid that much, Tina? You need to repent. Mimi naamini Christina aliolewa na mwanaume bora sana, Mzee Shusho. Yule mzee kwa jinsi ambavyo ninamfahamu Mzee Shusho, inawezekana ana kitu kwenye kifua, anatamani kusema lakini anashindwa kwa sababu yule mzee sio mlopokaji. Ni mzee mwenye hekima, ameenda umri, na anaweza kuwa anasikitishwa ama anapata tabu sana na hiki ambacho mke wake anakifanya, kukisema kwenye mitandao, kwa nini aliondoka. Christina kama angekuwa matured enough in the sense of marriage, hakukuwa na sababu yoyote ya kuendelea kumwanika mme wake kwamba hichi kitu ambacho Mungu amenipa hakiwezi kufanya kazi mahali nilipokuwepo. Christina, unakufulu. Utuambie kwamba umeondoka kwenye ndoa yako kwa mambo ya ndoa, ya unyumba. Oh yeah, we can understand it. Lakini sio wito, Christina. Na je, ndugu zangu wa Tanzania, hivi Christina anaenda kuoa? Maanake Christina anahitaji mwanaume wa kumtawala. It's against the Bible. Hivi Christina unataka kutuambia unataka kumreplace Diamond mahali pa mume wako? Oh, okay. Kama umeshindwa kufanya tamasha la mtoko wa Pasaka na Mzee Shusho, unafanya na Diamond. What is this? Tuseme kwamba Diamond ndio anataka kuchukua nafasi ya Mzee Shusho au ni nini? Kuna nini hapa katikati? Umeshawahi kusema Diamond rafiki yako wa karibu sana, mnaongea mengi na Diamond. Christina, tukueleweje? Kama baba zetu maaskofu wakubwa kwenye nchi hii hawatasimama kutetea Injili na kurudisha Injili kwenye mifumo, Injili inazidi kupotea taratibu taratibu kutokana na vitu vya kitoto kama hivi ambavyo vinafanyika na watu ambao tuliwaamini.